Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Umesikia maelezo ya Mheshimiwa Waziri. Hizo kwa sisi ambao tumepitia masuala ya kijeshi kidogo, hizo ni marching orders ambazo zinatakiwa kutekelezwa, sio za kujadili, ni za kutekelezwa. Hiyo moja. Lakini pili, mimi hapa kama ni balozi, kwa maana kwamba mwakilishi rasmi, lakini wawakilishi halisia ni ninyi mtakapokuwa mnakwenda kule, chochote utakachofanya darasani, mashambani, ni Mtanzania amefanya. Mnakutana na wanafunzi wenzenu kutoka nchi karibu 14. Hawatawajua kwa majina, lakini watawajua kwa uraia wenu. Kwa maana nyingine, ukifanya mabaya ni nchi ndio imefanya mabaya. Mimi balozi nikifanya mabaya, uko taratibu wa kunidhibiti na siwezi nikafanya, lakini ninyi mtasambaza sifa mbaya ya nchi kwamba vijana wa Kitanzania ndivyo alivyo. Wenzenu 45 waliopita wamefanya vizuri sana, na katika kufanya hivyo vizuri, mmoja wawili wamebaki ili wawafundishe wajao, mkiwemo ninyi. Ninyi 100 mmekuja. Mategemeo yetu sasa sisi mvunje rekodi hiyo, mbaki zaidi ya wawili kwa ajili ya wale wa mwakani. Lakini na wale walioondoka sio kama kwamba wameshindwa, wamefanya vizuri, nafasi zilikuwa kidogo na wameondoka na sifa nyingi. Kila mahali ambapo Mheshimiwa Waziri amepita au mimi nimepita, sifa zimekuwa nyingi kwa vijana wetu wa Kitanzania. Sasa ninyi mfanye maradufu. Wameondoka wenzenu, wale waliokuwa wanafanya nao kazi wanasikitika. Jukumu lenu ninyi mtakapokuwa mnaondoka, tunataka tusikie wamelia. Hiyo ndio hiyo kipimo chenu hiyo. Kwa hiyo niwatakie kila la heri. Ubalozi uko wazi, namba zetu mtazipata, kuna lolote tuwasiliane. Tanzania kwanza mnapofanya hivyo, tunataka uzalendo. Tofauti kubwa sana ambayo mimi huwa naiona kati ya ndugu zangu wa Tanzania na wengine. Wengine wakienda nje ya nchi, utaifa wako ndio kwa swala la kwanza, nalitanguliza mimi Mtanzania kwanza. Lakini sisi baadhi yetu, sio ninyi, akifika pale anatanguliza umimi kwanza, huo tuwache, tutangulize Utanzania kwanza, na ndicho hicho ninachowaomba. Kuna lolote wasiliane na ubalozi kwa mema na mabaya. Kwa hiyo nawatakia kila laheri. Mimi nitawapitia pitia sana huko. Ninapozungumzia mimi pamoja na wenzangu kwenye ubalozi, tutawapitia pitia huko ili tuweze kutatua yaliyopo na kuweza kufurahi pale ambapo inawezekana. Karibuni sana Israeli, hapa mjione kabisa kwamba mmekuja kufanya kazi ambayo mlitakiwa muifanye kwenu. Karibuni sana.